Kuna ndugu yetu mmoja aliuliza swali akisema, usiku watu wanaombaje? Nataka kusimama usiku niombe, lakini sijui niombe vipi. Jibu lake ni hili, na hii ni kwa faida ya wote, ya watu wote, kwamba ni vyema usimalize wiki, usikubali wiki ikaisha bila kusimama usiku na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Simama usiku kuanzia saa 7, saa 8 au saa 9 au nyakati za kuanzia saa 9 kuelekea swala alfajiri. Basi simama katika nyakati hizo, swali rakaa mbili. Ukishoka udhu na kuswali rakaa mbili, basi kaa chini, leta istighfar, yani tamka astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara nyingi kiasi kwamba hujui umetamka astaghfirullah mara ngapi. Alafu kimaliza mswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim, tena kwa hesabu nyingi ambayo hujui utakuwa umetamka hivyo mara ngapi. Ukimaliza hapo sasa, basi msifu Mwenyezi Mungu kwa sifa unazozijua. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, msifu kwa nguvu zake. Allah ni mwenye uwezo wa kutoa riziki kwa watu wote, msifu kwamba Mwenyezi Mungu wewe ndiye mwenye uwezo wa kuruzuku viumbe wote, wewe ndiye mwenye kuwasimamia viumbe wote, kuwapa pumzi, kuwapa afya, kuwaondolea matatizo. Msifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambazo wewe wazijua. Ukimaliza kumsifu Mwenyezi Mungu, basi muite Mwenyezi Mungu kwa jina la haja yako. Kwa mfano, una shida ya riziki, tamka jina la Mwenyezi Mungu, ya Razak, ya Razak, ya Razak. Alafu mwambie Mwenyezi Mungu shida yako, una shida ya kuruzukiwa kitu gani? Lakini kama wewe ni dhaifu, unahitaji nguvu, mwite Mwenyezi Mungu ya Qawiyu, ya Qawiyu, ya Qawiyu. Alafu mwambie Mwenyezi Mungu shida yako kwamba unahitaji ya kutilia nguvu, kadhalika na shida nyinginezo. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, usikubali kumaliza wiki pasipo kusimama usiku. Usikubali kumaliza wiki nzima bila kupata japo siku moja ya kusimama usiku na kumwelekea Mwenyezi Mungu. Hiyo ni miongoni mwa dua na ni miongoni mwa taratibu nzuri zaidi za kujibiwa maombi, na Mwenyezi Mungu atuafikishe kuweza kupata japo siku moja au mbili kila wiki kuweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atatujalia haja zetu zote zitakuwa.